Inatakiwa John tumhamishe, tumpeleke hospitali nyingine.
Kwani hiyo hospitali ina shida gani?
Namaanisha inatakiwa tumpeleke hospitali yenye watu wenye matatizo ya akili.
Nini? Hey. Baba John, ukitaka kuniona na mimi niwe chizi, subutu kumchukua mwanangu na umpeleke huko.
Mke wangu, John hata tukimwacha hapa hawezi kutibiwa.
Kama hawawezi, tumpeleke kwenye hospitali nyingine na sio huko unakotaka wewe.
Mke wangu, unapaswa kuwa mwelewa. John hawezi kutibiwa hospitali yoyote ile, isipokuwa inatakiwa hospitali inayodili na magonjwa kama yake.
Haiwezekani. Lakini mume wangu, John wangu mimi sio chizi.
Kwa sasa tunahitaji kuwa na moyo wa uvumilivu. Tunahitaji kuwa na hekima na busara. Atakaa sawa tu mtoto, mke wangu.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again. Ah.
Nini kinaendelea mpaka mambo yamekuwa hivi? Kwanza John aliniambia tuachane, japokuwa alikuwa amelewa. Sijui kama alikuwa anamaanisha ama la. Bado sijapata majibu, naye amepata ajali. Yaani nashindwa kuelewa, kila kitu kimekuwa ghafla. Nahisi kama naota vile. Baba, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo baba. Vipi hali ya John?
Ah, yupo tu mwanangu. Na vipi? Mbona sijakuona hospitali wakati John ni rafiki yako?
Nilikuja baba, ila nilikutana na mama nje ya hospitali. Kwa hiyo akaniambia nirudi nyumbani.
Ah, sasa mbona kasema?
Alisema nini baba?
Okay. Niandalie chakula kisha tia kwenye hotpot. Ukishamaliza utanikabidhi niende nacho.
Sawa.
Fine.
Mama, vipi sasa kuhusu ile issue ya Jii?
Kwani si tumeshamaliza tokea jana au sijaeleweka?
Lakini mama, si umesema kuwa unataka kwenda kijijini jamani kulima. Ungeniacha mimi nikaishi na Jii tu kwa muda ambao utakuwa huko.
Hivyo wewe Wini, kwa nini unaendekeza sana mapenzi? Huna kazi za kufanya, si ndio eh?
Wewe mama, mimi niseme tu lakini naomba.
Pumbavu mkubwa wewe. Hujanishawishi kabisa. Ukaishi na ule mwanamme hajatoa mahari wala barua. Sifanyi ujinga huo. Sifanyi upumbavu huo kabisa. Mimi mama yako nilivyotaka kuolewa, nimetolewa barua, nimefanywa kila kitu. Taratibu zote zimepitishwa. Nishawishi kabisa upumbavu huo. Siutaki kabisa. Yaani mwanangu akakae kwa bwana, sijala shilingi 10 ya huo mwanamme. Basi ni ujinga huo. Sifanyi ujinga huo mimi mtoto wangu akaishi na mwanamme pasipo kutolewa na mahari. Mimi mama yake nimetolewa mahari, yeye kwa nini usitolewe mahari? Sitakaga upumbavu huo mimi. Ni hawa mama wenzangu wanaolea watoto wao hao kuwapeleka watoto wao kwa wanaume kirahisi rahisi.
Mama, ndio nivute na nywele hivyo jamani.
Wewe, hebu tulia. Mpumbavu nini? Ah, wewe shika adabu yako wewe.
Kaa ugomvi kunisuka tu ndo nisuke kwa hasira hivyo.
Unanitia hasira. Mambo tushamaliza jana bado unaniletea saa hizi tena ya kazi gani? Mbona mmenyewe hana mbele wala nyuma. Shilingi 10 yana kukutolea mahari ya kukuoa. Wa kazi gani? Hawaachie wenye hela zao waje walete mahari mimi niozeshe mwanangu. Wewe hujisikii hivi zote wanaolewa?
Yupo serious kabisa. Jana amekuja nyumbani akamwambia mama kwamba tukaishi pamoja. Kama unavyomjua Bi Migomba, kwani kakubali sasa? Amekataa katu katu.
Kwa mapenzi yenu yamefika level hizo. Na vipi bi mkubwa akiendelea kukataa?
Huyo niachie mimi bwana, nitamshawishi mpaka atakubali.
Yaani Sali akiligundua hili, nahisi atazimia.
Achana naye bwana, katulia zake na huyo bwana wake Sibwenga.
Sema kwa Juma alijichanganya. Hui.
Wote ndo wale wale, hata waeleweki. Mke na mume wote akili moja.
Aya, shoga yangu. Nataka twende huko kwa kiforogobe mmoja hivi.
Twende tuchelewe lakini.
Hatuchelewi, ni chapu tu.
Kwa sasa hatutakuwa na John hapa ndani. Hapa tunamhamisha kumpeleka hospitali nyingine.
Kwani shida nini baba?
Kwa sasa jua tu hayupo sawa. Lakini kipindi mimi na mama yenu tunasafiri, basi nahitaji usalama hapa ndani. Na tunaweza tukarudi kesho ama kesho kutwa.
Sawa baba.
Kama tumeelewana basi vizuri. Sandra, hebu nenda chumbani kwa John. Nichukulie kitambulisho chake lakini na nguo chache kidogo.
Sawa baba. Sawa baba.
Suzi, hebu andaa chakula.
Dokta, kama umeshindwa kumtibia mwanangu, muache. Mimi nitampeleka kwenye hospitali ambayo mimi naijua, na sio huko kwenye hospitali ya vichaa unaoitaka wewe.
Najua sio rahisi kukubaliana na hii hali, lakini nakuomba tafadhali kuwa basi mwelewa.
Dokta, lakini mwanangu John sio kichaa. John nilikuwa naongea naye mimi. Nimeongea naye hata muda hujapita. Nawezekanaje? Kwa nini? Niambie kitu basi. Niambie mwanangu sio kichaa. Niambie kama mwanangu sio chizi.
Madam, hii ni sayansi, hii ni biology. Hatuwezi kuingamua kwa hisia. Vipimo ndo vimeonyesha hivyo, na tatizo la ubongo haliwezi kufanyika kwa namna nyingine. Inabidi aende sehemu ile, kwa sababu kule kuna huduma ambazo inakuwa ni virahisi kuvipata kwa mtu mwenye tatizo kama la kwake. Atapata huduma za afya kama kawaida, lakini bado anahitaji kupata huduma ya mtu ambaye ana ugonjwa wa akili. Hilo huwezi kulitenganisha. Hapa huwezi kupata, wala hospitali zingine huwezi kupata huduma kama hiyo. Sawa madam, kuwa na imani, kila kitu kitakaa sawa.
Chambia chana atokea wapi tena?
Ndio nashangaa.
Afadhali tulivyokuona maana tuna surprise yako.
Surprise.
Yaani duniani kuna vitu vinachekesha. Mimi nikajua sijui kitu gani. Kumbe kipete cha 2000 mbili. Surprise. Jamani, si buku ya magengeni.
Hata kama ni ya 200 shoga yangu, ina thamani kubwa sana kwa sababu ameninunulia G, mume wangu mtarajiwa. Na kwa taarifa yako dada, naenda kuishi naye rasmi.
Nini?
Habari ndio hiyo, uache kukipeleka kwa G na hizo mbiliga mbiliga zako, maana ule ni mji wa mtu.
Mama mwenye mjengo wake naenda kuingia sasa. Ole wako, uchanganye hizo mbaliga zako uende kwa G. Nitakachokufanya nitakuchamba mpaka wewe wa blue. Malaya wewe.
Sasa Jina ameshindwa eh. Yaani afadhali basi anikatae mimi ambaye nimemzalia. Ndo akamvisha ile dudu mtu pigi nyeusi pete. Alafu anaipeleka wapi? Naenda kumwambia Jasmine, yaani ule nitamkomesha upi?
Hii mimba itanitoa kizazi.
Mimba?
Wewe inakuhusu nini? Hayo mambo ya mimba natoka wapi? Mbona kuwa mbea mbea wewe?
Lakini Suzi, nimekusikia vizuri tu umesema neno mimba hapo.
Kwa hiyo hebu achana na maisha yangu basi. Kila mtu afanye mambo yake.
We vipi? Ukichawa mimba umekupata au?
Mama, Sandra amenikuta natapika. Alafu nilikuwa naongea kuhusu mimba. Nahofia asije akamwambia Semeni.
Come on Suzi. We presha yako nini? Wewe tayari umeshalala na John. Na Semeni analijua hilo. Na usitoshe sasa hivi Semeni mwenyewe yuko busy kumshughulikia John. Huo muda wa kukaa kumsikiza Sandra anaupata wapi?
Upo sahihi mama. Sidhani kama Semeni atampa nafasi Sandra kuzungumza naye. Na nimesikia jana tu kamtimua hospitalini.
Si unaona sasa? Ulikuwa unajipa pressure bure.
Alafu sio hilo tu mama. John anapelekwa hospitali ya vichaa. Nawezaje kuwa kwenye mahusiano na Taila?
Wewe tena. Wewe ndio ulikuwa unang'ang'ana upendo na John. Afu wewe tena huyo huyo unataka kujiondoa. Hivi jema lipi hapo?
Sio hivyo mama.
Sio hivyo kitu gani? Haijalishi. Iwe ndivyo ama sivyo. Wewe tayari ni malkia wa ile familia. Kwa hiyo yule awe Taila, awe chizi, hayo sisi hayatuhusu. Tena sasa hivi naomba ukae na urelax, kula ushibe, ili huyo mtoto asitoke akiwa na changamoto yoyote. Sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Tena kumbuka, hiyo mimba ndio tiketi yako na passport ya kuwa malkia wa ile familia. Na kama utanengeneka, basi utarudi hapa
Sasa moyo wangu una amani. Lakini mama, mimi sitaki unifokee kama ulivyonifokea hapo nakwambia.
taratibu, msichana.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona ta dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi.